Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji ndani ya klabu ya Simba inayonolewa na kocha mkuu Steven Vandenbroeck, ana mechi tatu za moto mkononi ambazo ni sawa na dakika 270 kabla ya kukutana na baraa la Yanga yenye Michael Sarpong. Morrison kwa sasa amekuwa ni mfalme mpya ndani ya Simba kwa mujibu wa rekodi, akiwa amefunga mabao matatu, pasi moja ya bao na kusababisha penati moja ndani ya Simba kwenye mechi nne ambazo Simba imecheza mpaka sasa, na amefunga mabao 11, yeye akihusika kwenye mabao matano. Alifunga bao moja mbele ya Vital'O na pasi moja ya bao kwa John Bocco. Pia alifunga mbele ya Namungo kwenye fainali ya Ngao ya Jamii na kusababisha penati moja kwenye ushindi wa mabao 2-0 uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kabla ya kukutana na Yanga, Morrison atamalizana na Biashara United, itakuwa Septemba 20, kisha atakutana na Gwambina FC Septemba 26, zote itakuwa Uwanja wa Mkapa. Kete ya mwisho kwa Morrison itakuwa ni Oktoba 10, uwanja Nelson Mandela, itakuwa dhidi ya Tanzania Prison, ndipo atakutana na mfalme mpya wa Yanga Michael Sarpong Oktoba 18. Sarpong yeye amehusika kwenye mabao matatu ndani ya Yanga kati ya manne aliyofungwa kwenye mechi tatu ambazo wamecheza mpaka sasa. Amefunga mabao mawili na kusababisha kona moja kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Mbeya City iliyopigwa na Carlos Collins, ilifungwa na Lamine Moro, wakati Yanga ikishinda bao 1-0. Bao lake la kwanza lilifungwa akiwa Yanga, bao lake la kwanza alilofunga akiwa Yanga Aigle Noir uwanja wa Mkapa kwenye michezo wa kimataifa wa kirafiki, na bao la pili aliwafunga Tanzania Prison ilikuwa kwenye mchezo wa ligi kuu. Kwa taarifa za kimichezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV, bonyeza kengele ili uweze kupata notification, lakini usisahau kusubscribe kuweza kupata taarifa mbalimbali kupitia J19 TV. Karibu.